Hofu, simanzi, majonzi na mishtuko vilitawala katika mioyo ya mashabiki wa Konde Music Worldwide baada ya kauli ya Harmonize ambayo aliitoa kuelekea maadhimisho ya siku, I mean ya miezi, I mean ya miaka minne kwa mradhi ndugu mpenzi mtazamaji, ya Konde Music Worldwide tangu imeanzishwa. Nadhani ni wengi walikuwa wanatarajia kuona furaha ikishamili katika siku hiyo, lakini taarifa ya Harmonize ikawatia hofu. Ni wengi wamekuwa wamejiuliza kwa nini imekuwa hivi, nini kimesababisha, chanzo ni nini hasa haya yote kutokea? Kuna ugomvi, kuna kupishana kwa kauli, au ni jambo gani? Maswali yamekuwa ni mengi pasipokuwa na majibu, lakini Hatua TV kwa kuwa tunajali na kuthamini kiu ya mashabiki wa Konde Music Worldwide, kiu ya mashabiki wa muziki kwa ujumla, tukaona ngoja tuje sambamba na moja kati ya viashiria vya sababu za baadhi ya wasanii kuondoka Konde Music Worldwide ama kuhitimu, kama kauli aliyoitumia bosi na CEO wa recording label hiyo ambaye ni Harmonize mwenyewe. Sasa ni kipi kimejitokeza na kwa nini ameamua kufanya jambo kama hili? Je, ile neno kuhitimu anamaanisha nini? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video nikihakikisha unajulishwa na kufahamishwa ni nini kinachoendelea, lakini pia usisahau kusubscribe na kutana on notification, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Anyway, jana ni moja kati ya vitu ambavyo wengi walishtushwa na kuona kile ambacho amekishare Harmonize. Of course kilikuwa ni kitu kikubwa, lakini pia kilikuwa ni kitu cha kushangaza kidogo mara baada ya watu ambao walikuwa wanaombea mabaya Konde Music Worldwide kuona ujumbe, na ni ujumbe ambao ulitrend sana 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 kutokana na maelezo ya CEO wa recording label ya Konde Gang Harmonize, ambaye aliandika kuwa siku ya maadhimisho ya miaka 4 ya lebo ya Konde Music Worldwide ama Konde Gang ambayo yatafanyika Oktoba 10 mwaka 2022, kuna wanachama watatangazwa kuaga kwenye lebo hiyo. Na Harmonize alieleza kupitia Insta story yake ambako aliandika ujumbe ufuatao. Ngoja nikupitishe nikupitishe hapa kidogo. Alisema tarehe 10 ya mwezi wa 10 Konde Gang tunatimiza rasmi miaka 4. Si rahisi, asikuambie mtu. Vipindi vya kucheka, kulia, kuteleza na kuamka, yote kwa yote tunamshukuru Mungu pamoja na wewe unayesoma ujumbe huu, umefanikisha kuifanya Konde Gang kuwa lebo kubwa Afrika Mashariki. Asante sana. Lengo ni kujikwamua kama watoto wa kimaskini. Tunatarajia kufanya jambo kubwa katika siku hiyo kubwa kwetu, ikiambatana na kuhitimu. Ikiambatana na kuhitimu kwa baadhi ya members kadhaa wa Konde Music Worldwide. Mkesha tarehe 9 mwezi wa 10, hii itakuwa ni Big Sunday, a big team. Ni ujumbe ambao Harmonize aliuandika kupitia Insta story yake. Sasa baada ya ujumbe huu watu wengi wakawa wanajiuliza ni sababu gani imesababisha Harmonize azungumze haya, na ukiangalia wengine wanazidi kuconnect dots kipindi ambacho alizungumza kwamba asilimia kubwa ya wasanii waliopo Konde Gang, asilimia kubwa ya wasanii waliopo Konde Music Worldwide wameshakuwa wakubwa sasa, na wao ni muda wa kutoka na kwenda kufanya vitu vingine, ni muda wa kwenda kujisupport wao wenyewe, ni muda wa wao pia kusimama kwa miguu yao wenyewe, kwa sababu hatotumia nguvu nyingi sana kuwasupport. Mtu kama Ibra yupo na Konde Music Worldwide muda mrefu kama Firstborn, akaja Angela, baadaye akaja akina Country Wizzy ambaye tayari alishaondoka, lakini pia akaja Chidi pamoja na Kill. Ni wasanii ambao kweli wamepita pale na wao wanaendelea na shughuli zao mpaka sasa. Sasa maswali yamekuwa kwa nini watu wanahitimu na kwa nini wataondoka hiyo tarehe 10. Tukianza na neno hitimu, ni neno litakuwa zuri zaidi kuliko kuondoka. Hii itakuwa ni neno zuri mno kuliko kuondoka. Kwa mfano kuna wimbo wa Utu. Ni wimbo ambao uliandikwa na moja kati ya madogo ambao wako pale Kings Music, anaitwa Vanilla kama sikosei. Alijivunia baada ya huo wimbo kwamba kwa sasa anaweza kawa ni moja kati ya wasanii ambao anaweza akajiona amehitimu katika chuo cha muziki pale Kings Music Record kwa Ali Kiba. Lakini tukija kwenye Ndomboro, ilikuwa ni nyimbo ambayo aliandika Keituga pia. Na yeye alitamka neno hili hili kwamba anashukuru Mungu kwa kuhitimu katika chuo cha muziki wa Kings Music Pale ambapo alipo mpaka sasa. Swali la kujiuliza ni tangu wamesema maneno haya, je, wameshaondoka Kings au bado wapo? Jibu ni bado wapo. Ken Gita tunamuona akiendelea kucharaza gita akiwa bado Kings. Vivyo hivyo kwa upande wa Harmonize na hawa vijana, huenda kuhitimu kwao hakuwezi kawafanya labda waondoke, japo pia wanaweza kaondoka kuendelea kujitegemea, lakini haimaanishi wanaweza kaondoka kama ugomvi. Kuhitimu ni kukamilisha ama kutimia na kukua na kuwa na ukomavu kwenye baadhi ya vitu vinavyohusiana na muziki. Lakini sambamba na hilo, nikirejea kwenye ujumbe wake hapa, alisema jambo kubwa katika siku hiyo kubwa kwetu ambalo litaambatana na kuhitimu kwa baadhi ya members kadhaa wa Konde Music Worldwide. Mkesha utakuwa ni tarehe 9 mwezi wa 10. Big Sunday, Big Team. Je, ni members, si wasanii, members. Konde Music Worldwide na watu tofauti tofauti. Utamtaja brother Jembe ni Jembe ambaye ndiye bosi wa pale. Utamtaja Chopa TZ ambaye ni yuko katika board ya management. Utamtaja ama utamzungumzia pia akina Amigo, akina Sam Chaupole, Jose wa Mipango, utazungumzia akina Jablant, wapiga picha DJ7 Worldwide na ma DJs wengine, ndio utakuja kwa wasanii na staff kama hizo. Lakini je, unajuaje ni memba yupi ambaye anaenda kuondoka? Labda kama ni Jembe ni Jembe, ameona anajitenga kidogo kwenye familia, maana kulikuwa na tetesi hizo watu wakizungumza kwamba Jembe ni Jembe huenda akakaa pembeni kidogo kwa sababu anaona familia imeshakuwa na inaenda kuwa kubwa zaidi. Lakini je, utajuaje kama ni Ibra ameshafungua studio yake na ana uwezo wa kusimama mwenyewe? Na utajuaje kama ni msanii mwingine yeyote mbali na Ibra? Watu wengi wamekuwa wakimhofia Anjella kwamba kama Anjella ataachwa basi inaweza ikawa ni wakati mgumu sana kwa upande wake, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao wanatizamwa zaidi na Konde Music Worldwide, kwamba ni mtu ambaye anahitaji msaada mkubwa zaidi wa Konde Gang kwa sasa. Lakini ukweli ni kwamba tayari ameshakuwa na ujuzi, ameshakuwa na ufundi na ameshalielewa game, japo ugumu ni kwenye kumove mwenyewe. Na kitu ambacho nimekipenda sana Konde Music Worldwide ni kwamba whenever an artist from the Konde Gang release his or her song, the support is from all team members. No matter how, no matter what, no matter what kind of person you are dealing with. Haijalishi wewe unafanya kazi na nani, haijalishi wewe unashughulikia nani, lakini mtu yeyote wa Konde Gang anapoachia project yake, basi hawa watu huungana pamoja na kushikana pamoja katika kuifanyia promotion. Hii ni ishara nzuri sana na ni jambo jema kwamba familia na upendo inajali pamoja na kutakiana heri, japo yeye mwenyewe CEO amethibitisha kwamba si kwamba hawagombani, si kwamba hawapishani, wala si kwamba wao wana amani muda wote. Hapana, isipokuwa wanaangalia jambo la msingi zaidi na lenye ukubwa ambalo ni wao sasa kushirikiana katika mambo kadha wa kadha. Hii ni Hatua TV ambayo imekuletea jirani. Kuhitimu si kuondoka, kuhitimu si ugomvi. Sasa tusubiri tarehe 10 tuone, je, watu wataondoka ni wasanii au ni washiriki wengine ama ni wanafamilia wengine. Jambo la msingi usikae mbali na Hatua TV, maana Hatua TV tuko nawe popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.